Kuna majira huwa tunasimama tunahubiri injili ya dhambi. Ukisimama kuhubiri injili ya dhambi, wakati unasimama kuhubiri, mtu kwenye kiti anakuwa anatetemeka lile neno linavyomgusa. Baadaye unamwita mbele, anaokoka, lakini yule mtu anarudi akishatoka tu hapo, lile neno likipotea ndani ya moyo wake, ndio basi tena. Tumekuwa mara kwa mara tuna tabia fulani zipo katikati ya makanisa, katikati ya makusanyiko ya kimungu. Watu wanaokoka leo, wanarudi kesho. Nikaja kugundua kitu kimoja. Injili yetu imefocus kwenye kuhubiri sana kwa habari ya dhambi, lakini hatutaki kuwafundisha watu ukweli kuhusu Mungu. Ninatamani kukutambulisha habari za Roho Mtakatifu kwa sababu ni habari halisi kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukikazana sana kuambia watu kwa habari ya dhambi, lakini hatuambii namna gani ya kutoka kwenye dhambi. Tumekuwa tukiwaambia watu sana kuhusu uzinzi, lakini hatuambii namna gani ya kutoka kwenye uzinzi. Tumekuwa tukiwahamasisha viongozi wafanye kazi ya Mungu kwa bidii, lakini hawajui nini kitakachowasaidia kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa leo kukutambulisha. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia andika kazi za Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu, ambayo ni kazi ya kwanza ambayo inatokea Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha ya mtu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Kazi ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu anaifanya akija kwenye maisha ya mtu, Roho Mtakatifu anamsaidia mtu kuishi maisha ya utakatifu. Roho Mtakatifu anamsaidia mtu kuishi maisha ya utakatifu, kwa sababu karaka ya Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Anapokuja ndani yako anakusaidia kuishi maisha ya utakatifu. Hauwezi ukaishi maisha ya utakatifu nje na Roho Mtakatifu. Ikiwa utahitaji kuishi maisha ya utakatifu kwenye maisha yako, unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma Biblia inasema kwamba iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Utakatifu hatuupati kwa nguvu zetu, utakatifu hatuupati kwa kujitahidi, utakatifu hatuupati kwa kujipendekeza katikati ya jamii ya watakatifu. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu, yeye ndiye mwenye kuzaa tabia ya utakatifu. Mahali pengine Biblia inasema, je, mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo? Hauwezi kuwa mtakatifu nje na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hauwezi ukawa mtakatifu nje na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, Roho huyu ndiye mwenye kusaidia wewe kuishi maisha ya utakatifu. Hutaweza kuishi maisha ya kushinda dhambi, hutaweza kuishi maisha ya kujikana ikiwa Roho Mtakatifu hatakuwa ndani yako. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ibrania sura ya 12, Biblia inasema ya kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote, pasipo utakatifu hakuna atakayemwona Bwana. Kitakachokufanya umuone Bwana siku ya mwisho ni utakatifu. Kitakachokufanya uende mbinguni ni utakatifu, na mwenye kuzaa utakatifu ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Nimekuwa nikikutana na watu wengi sana wananiambia, "Ese mtumishi, kuyaishi maisha ya wokovu ni magumu sana, kutembea na Mungu ni ngumu sana, kutembea katika maisha ya utakatifu ni ngumu sana." Ni kweli ni ngumu sana kama unatumia akili zako, ni kweli ni ngumu sana kama unatumia nguvu zako, lakini wacha nikwambie ya kuwa Roho Mtakatifu akishakuja juu ya maisha yako, Roho Mtakatifu atakusaidia kuishi maisha ya utakatifu. Unatamani kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hutaweza kuishi maisha ya Roho, maisha ya utakatifu nje na Roho Mtakatifu, kwa sababu karakta ya Roho Mtakatifu, yeye ni mtakatifu, na anapokuja ndani yako anazaa tabia ya utakatifu, anazaa tabia ya utakatifu, anazaa tabia ya utakatifu, anazaa tabia ya utakatifu. Unatamani kuwa mtakatifu, unamhitaji huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishakuja kwenye maisha yako, yeye ndiye mwenye kuzaa tabia ya utakatifu. Tuna watu wengi sana tunashindwa kuelewa kama ni watumishi wa Mungu au ni wakina nani. Kwenye mambo ya kidunia unawakuta wapo, kwenye mambo ya Mungu unawakuta wapo. Unaanza kujiuliza shida ni nini? Shida ni kwamba wanampenda Mungu lakini Roho Mtakatifu hayuko ndani yao, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mwenye kutusaidia, Roho Mtakatifu ndiye mwenye kutuwezesha. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi mwingine, nitawaletea msaidizi mwingine. Huyu msaidizi mwingine ni Roho Mtakatifu ambaye katika lugha ya Kiyunani tunamuita kama Allos Parakletos. Huyu Roho Mtakatifu anapokuja juu yako ndiye msaidizi ambaye anaweza kukusaidia kushinda maisha ya dhambi. Yesu alikuwa ni mwanadamu kama wewe 100%. Alikuwa anaenda chooni, alikuwa anasikia njaa, lakini pamoja na kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu kama wewe na aliishi duniani kwa miaka 33, kilichomsaidia Yesu kuishi maisha ya utakatifu ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa ndani ya Yesu na ndiye aliyemsaidia Yesu kuishi maisha ya utakatifu. Na ndio maana Yesu anapoondoka anasema, ninajua kwa nguvu zenu hamwezi mkayashinda maisha ya dhambi, nitawaletea msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu.